Ni Abuu JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu JDAWI Online TV, naitwa Khamis Abdallah. Kama unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa, leo nina habari njema. Mimi niko na mdada hapa ambaye jina lake limehifadhiwa kutokana na hakimiliki ya jina lake, lakini hilo halitokufanya usipate kile ambacho tunataka kukupa kwa muda huu. Huyu ni miongoni mwa watu wachache au mwa watu wengi ambao wanasumbuliwa na masuala mazima ya vinywa, hasa kwa upande wa meno. Kama na wewe pia ni mhanga wa tatizo hili, basi acha nikuahidi, baada ya kutazama video hii nikuhakikishie huenda ukaiondoa kabisa tatizo ya kinywa kwa upande wa meno maisha yako yote. Kama hujasubscribe katika akaunti yetu mpaka sasa hivi au video hii inapokufikia, naomba ufanye hivyo ili usipitwe na baadhi ya masala muhimu kama haya. Naam, hapa mbele nina vitu viwili vikubwa ambavyo nitavitumia kukupa maelekezo wewe ambaye unatazama kupitia Abuu JDAWI Online TV, ili uweze kuvitumia kwa ajili ya kuondosha tatizo ya masuala ya vinywa kwa upande wa meno, hasa kama umekuwa ukisumbuliwa tatizo hilo kwa muda mrefu. Elimu hii nimeipata nikaona sio mbaya, na wewe nikuletee pia. Huyu dada anasumbuliwa na meno kama ambavyo wewe au mimi tunasumbuliwa siku zote. Niko hapa kwa ajili ya kuelekeza hiyo dawa. Dawa ya kwanza niloishika mkononi inaitwa Alminti. Alminti kama ambavyo neno linasomeka hapo katika skrini yako, Alminti. Dawa hii haipatikani popote isipokuwa katika maduka ambayo yanauza bidhaa za kisuna au madawa ya kisuna. Lakini hiyo ni moja. Dawa ya pili ambayo pia ni muhimu, unabidi uitumie na nitakutambulisha hapa, ni huu mzizi wa mkorosho. Kama hapo pembeni uko na mkorosho, basi ni neema hiyo. Utajuaje? Ni muda mchache ujao. Dawa hizi mbili zina historia kubwa kutokana na elimu niliyoipata ya kuondosha matatizo yote ya meno. Mdada, hii inaitwa Almint. Hii Almint naomba uishike. Hii Alminti haipatikani katika bidhaa za kawaida madukani na kadhalika, hapana. Inapatikana katika maduka ya madawa ya kisuna. Zile duka ambazo zinauza dawa za kisuna, ukienda ukawaambia naomba Almint, watakupa kikopo cha namna hii au cha aina yoyote, lakini muonekano uwe ni kama huu humu ndani, kama ambavyo wewe mtazamaji wetu unaona. Lakini pia hii mizizi unaitwa mzizi wa mkorosho. Ninayo miwili hapa, unaweza ukawa unaangalia ili kuona inayofanana, japokuwa mizizi yote inafanana. Na wewe mtangazaji, amini mtazamaji, unatazama hili utakuwa unafahamu. Au kama unaojua mti wa mkorosho, wewe pamoja na huyu mdada ambaye niko naye hapa, mizizi yake unaenda kuichimba mizizi yake ile kwa chini. Tahadhari, usije tu ukakata mti kwa sababu ya mizizi miwili mitatu, hapana. Tafuta kule mwishoni ambako mizizi inaenda na haina madhara. Utatoa mizizi yako hiyo miwili au kwa kiwango chake, alafu utachanganya, utaichemsha hii mizizi miwili au mmoja au huo mkubwa utakaopata kupitia hapo nyumbani, kama mti wa mkorosho unapatikana. Ukishachemsha, sawa dada yangu, ukishachemsha hiyo mizizi ikachemka haswa, wakati inachemka, chukua kikombe chako kidogo, chota hayo maji kama kikombe cha robo lita hivi, yaweke pembeni kabla hayajapoa. Chukua alminti kiasi, mfano unaweza kuweka kwenye kijiko kile kidogo cha chai na kadhalika, alafu unadumkiza kwenye yale maji ya moto. Ukishadumkiza kwenye yale maji ya moto, kuna mvuke fulani utatengenezwa. Kumbuka ni maji ya moto yale, kwa hiyo yatakuwa yana mvuke fulani hivi yanautoa. Chukua na hii alminti kiasi kwenye kijiko cha kidogo kile cha chai cha korogea, sio cha chakula, kidogo cha chai, alafu uweke kwenye yale maji. Ukishaweka hii dawa alminti kwenye maji ambayo yamechemshwa na mizizi hii na imetokota haswa, unaenda kuwasama mdomo wako katika kile kikombe, tena uzibe ili ule mfukano baina ya alminti, maana hii dawa kidogo ina reaction katika maji na kadhalika. Sasa ule mfukano au ule mvuke, wakati unavuka kutoka katika alminti na mchanganyiko wa maji ambayo yamechemshwa na mizizi hii ya mkorosho, kama unanipata vizuri, unaziba mdomoni ili hewa ile iingie kwa muda. Ile hewa ikiwa inaingia mdomoni kwa muda mpaka hakikisha ule mvuke umepungua nguvu, utachukua yale maji, utakuwa unayatiki, unafanya kusukutua, fanya kama mara tatu hivi, na ufanye hii kila siku takriban wiki moja, kila siku asubuhi. Kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya meno kwa namna moja ama nyingine, basi hiyo ndio siku. Na nikupe maajabu mengine. Endapo utakuwa unafanya hili, kama katika kinywa chako kuna wadudu wengi ambao wanaathiri mfumo wako wa kinywa kwa upande wa meno, wanatoboa meno na kadhalika, basi utakachotakiwa kufanya, Utakachokishuhudia ni kuona wadudu wanatoka mdomoni mwako wanaangukia katika kile kikombe kwa makini. Lakini kama una wadudu wengi ambao wanakusumbua katika kinywa, ukifanya zoezi hili siku hiyo ya kwanza na mara zingine unaweza kushuhudia wadudu wakitoka mdomoni kwako vidogo vidogo vinaangukia katika kile kikombe. Naamini utakuwa umenipata vizuri, ila nikukumbushe tu nilikuwa na bidhaa mbili hapa. Nilikuwa na bidhaa ya alminti pamoja na hii mimea aina ya mkorosho, lakini mzizi wake. Ukichukua hii mzizi ukaichemsha vizuri. Baada ya kuichemsha ukachanganya na alminti kidogo, ukafanya kama nilivyokuelekeza katika hatua dakika kidogo zilizopita hapo. Nikuhakikishie tu unaenda kuondosha kabisa tatizo la kinywa. Hii nimeipata nikaona sio mbaya nikusogezee, ikiwemo miongoni mwa watu wanaosumbuliwa na hali hiyo ya kinywa, mimi pia pamoja na wewe ambaye unatazama kupitia Abuu Jdawi Online TV. Kama hujasubscribe nikwambie tena, hebu fanya hivyo, kwani huwezi kuyapata popote haya isipokuwa hapa hapa. Mimi naitwa Hamisi Abdallah, tafadhali endelea kutufuatilia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.